Alikuwa anachimba akajisahau, akavunja nguzo. Alipovunja ile nguzo ile shikilia, ilishuka duara, ilikatika kutoka juu, ilimfunika, ilimpiga, ikamvunja kiuno, ikapiga piga katika, ikavunja kichwa, ikasambaa sana. Naona kwa macho yangu hivi, tulimzika kwa macho yangu, naona kwa design. Kasafirishwa kapelekwa kwao Sengerema.
Okay.
Mpaka ninavyozungumza hivi, mambo mazito sana nimeyapitia, nimeyaona. Nataka nitoe ushauri kwa wale ambao ni ndugu zangu ambao baada hamjaokoka mnaniangalia, mnanifuatilia. Mungu sio mwanadamu ama sio mganga. Shetani anakutesa na ataendelea kukupotezea muda, na mwisho utapotea, na mwisho utakufa na utaenda jehanamu ya moto. Kwa sababu shetani ni roho, huwezi kumuona. Anawatumia wanadamu ambao ni waganga wa kienyeji. Wewe ambao umechimba madini, wewe ambao unafanya biashara kwa njia zozote zile, ndiyo kwa sasa unaweza ukaona kwamba unafanikiwa, lakini hizo pesa zitakuweka kwenye matatizo magumu sana, na mwisho hizo pesa utapoteza uhai, ama maisha yako, ama ndugu zako, ama hata familia ulionayo, hata hiyo biashara ulionayo itakuja kupotea. Ushauri wangu, mrudie Bwana Yesu. Okoka, umpokee Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na ninatumaini kabisa Mungu atakubadilisha, atakupa maisha, atakupa baraka ambazo hutakuja kuzijutia. Lakini kwa sasa hata ninapozungumza hivi, kuna watu mnaniangalia, mulienda kwa waganga na hizo pesa mmezipata, lakini zinawapa masharti magumu sana. Kuna wengine hamlali ndani, kuna wengine ikifika labda mwisho wa mwezi mnaenda kulala mahali fulani, mnalala makaburini. Hizo ni pesa ambazo ni za laana, hazitakufanikisha, hautafika kwenye ndoto zako na maisha yako. Lakini Mungu anapokupa baraka, anapokubariki, anakupa baraka zitakazodumu kwenye maisha yako. Anakupa kitu ambacho kitakachosababisha umkumbuke Mungu daima, ama usimwache. Maisha yako yawe ni maisha ya shuhuda. Shetani anapokupa kitu anakukopesha. Shetani na anapokupa kitu na anataka kitu kutoka kwako wewe. Na anapotaka kitu kutoka kwako hataki kingine, bali anataka damu. Mwisho wa siku utakuta unapoteza, labda unaona watoto wako, utaanza kuona watoto wanakufa, ama wazazi wako wanapoteza maisha, ama mke wako, ama hata wewe mwenyewe utakuta unapoteza maisha kwa sababu ulitumia njia ambazo sio sahihi za kumfuata shetani, na shetani akakurubuni ya kwamba anaweza atakusaidia, atakufanikisha. Elewa kwamba Ibilisi ni Lucifer ambaye anaijua mbingu, ambaye alikuwa ni malaika aliyekuwa juu mbinguni. Kwa hiyo mbinguni anapajua na anaelewa yale iliyo duniani, iliyoko mbinguni. Na anajua kabisa kwamba vitu vyote ni vya Mungu, lakini yeye ni mwizi. Na alijua kwamba kwa njia hii atawapata wanadamu. Ndugu zangu, baraka zako zipo kwa Mungu. Mungu ndo ana baraka zako. Mtafute Mungu, kile ambacho unakitaji Mungu atakufanyia. Kwa hiyo baada hapo tukaendelea maisha ya uchimbaji, utafutaji wa madini. Lakini pia ilitokea mkasa mwingine kwa sababu ya utafutaji. Rafiki yangu tena mwingine akawa amenipeleka kwa mganga. Yule mganga alitupa masharti mazito sana.
Aha.
Tuliambiwa tuende porini tutafute panzi
Mkoa gani huko?
hapa hapo mkoa wa Geita.
Geita hapo hapo.
Geita. Tutafute panzi, panzi wanaoruka hawa, panzi wanaoruka hawa. Wengi sana tukakamata. Kwa ilikuwa ni mkazi ngumu sana kukamata panzi, maana kimfanya hapa anaruka na paa. Tukamata wale panzi ile, tukamenya kutoa maganda yale. Tukachoma kwenye vimti, tukaweka kwenye moto. Tukaambiwa tuchome tule.
Aya, subiri kidogo. Kwa mtu asiyejua akisikia neno panzi, panzi ni wale wadudu fulani ambao wanakuwaga kwenye majani, majani marefu marefu, ni kama ni grasshoppers kama sikosei kwa Kiingereza, umeelewa? Kwa ni wadudu fulani wale ambao wapo kama sio senene, Sababu senene na panzi ni tofauti.
Tofauti.
Panzi hawaliwi.
Panzi waliwe.
Senene analiwa.
Senene aliwa.
Wa nyumbani Bukoba.
Nyumbani Bukoba.
Ushawala lakini.
Sana.
Wako vizuri.
Watamu sana.
Sawa, umeelewa? Kwa panzi haliwi.
Panzi aliwi.
Umeelewa? Kwa au sasa sijui kuna watatofautiana majina kulingana na nchi. Sijui Kenya, Uganda, Rwanda, sijui Zambia wapi wanawahitaji, lakini ni hao.
Panzi hao. Kwa wale panzi baada ya kukamata ibidi tuwachome kwenye mti, tukawapanda kwenye mti, alafu tukaweka kwenye moto. Tukaambiwa tule.
Walikuwa wangapi?
Wengi, tulikamata wapanzi wengi sana. Wengi sana wale panzi, tukatoa yale mabawa ya juu, tukawatoboa na spoko, tukaweka kwenye moto. Baada ya kuiva kama senene, tukawa tunatungua tunakula. Tukala sana.
Mganga aliwaambia hivyo.
Mganga tule.
Ilikuwa ni dawa au ni nini?
Alituambia kwa design hiyo ndo tutaweza kufanikiwa kupata yale madini ambayo tulikuwa tunahitaji.
Kula panzi.
Kula panzi. Kwa hiyo tutafune zile panzi tule tule. Baada ya hapo tukawa tumepewa dawa. Ile dawa unaiweka kwenye maji. Unaipaka ile moko ya kuchimbia ile. Ile wale wanayojua moko za kuchimbia madini zile. Unaipaka, afu na ile tochi. Ile tochi unayefunga hapa unapaka kwenye zile taa zile ili uweze kuona dhahabu. Afu na ile dawa unaoga kwenye macho ili uweze kuona dhahabu.
Okay.
Kwa baada hapo tukafanya hiyo kitu, lakini hakuna kilichoweza kufanikiwa.
Yeah. Ni panzi tu mlikula au kuna dawa nyingine?
Panzi tulipewa tule panzi na zile panzi tulikamata sisi wenyewe.
Yaani kwenye panzi pale kuna kitu kingine mlikiweka?
Hapana, tulipewa tu panzi.
Mliwalia kwenu au kwake mganga?
Pale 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 tulichomea pale pale kwake.
Kwake.
Kwa mganga pale.
Kulikuwa hakuna kuchanja chale, kunywa dawa nyingine?
Hatukuchanja chale. Tuliambiwa tu tule hizo panzi, alafu tukapewa na dawa. Alafu tukatoa na 30,000 30,000, 30,000 kila mmoja, tulikuwa watu watatu.
Mtoe.
30,000 30,000 tunatoa. Kwa hiyo tukamwachia 90,000, tukakula tukala panzi na tukapewa na dawa pale.
Ehe.
Lakini zile dawa hazikuweza kutusaidia. Hazikuweza kutusaidia kabisa mpaka wakati mwingine ilikuwa inatubidi tuweze kufanya majukumu ambayo ni mazito sana. Kama kule migodini unakuta kuna maduara. Yale maduara yalikuwa unakuta ni maduara ya watu. Yaani yamechimbwa, kuna maduara, kuna madaja yanaitwa la kuchumpa. Yaani maduara yanaitwa la kuchumpa, yaani la kuchumpa linakuwa limeshachimbwa afu watu wakaliacha. Kwa hiyo duara ile linaitwa la kuchumpa na kuserereka. Kwa hiyo ile alinakuwa halina mtu. Kwa hiyo yule anayekuwa amechimba ile duara lile, anapokuwa ameshaliacha, wale watu mtu yote anaweza kaingia akaanza kuchimba akafanya kazi vyake, akapata kama ni dhahabu akagawana na asilimia ya serikali sasa. Lakini kwenye ile migodi ya Matabe kule, ile migodi haina cha asilimia wala cha nini. Kwa hiyo kuingia mle unachimba unauza dhahabu yako, unaondoka na hela yako. Lakini migodi ya serikalini lazima krempu ikate.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inafika hatua tunaenda kuiba mawe ya dhahabu mle. Tunachimba pale tunaiba, lakini tunakamatwa. Tukishakamatwa unakuta tunaporwa vile vitu vyote. Kwa hiyo tumechimba sisi, tunashangaa vile vitu tunanyang'anywa zile dhahabu pale, wanachukua wenye nazo. Kwa hiyo hiyo kitu ilituletea shida sana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Lakini nakumbuka siku moja ulikuwa ni wakati sasa wa Mungu umefika kwa mimi kuniita. Nakumbuka ilikuwa ni siku, ilikuwa ni saa 8 za usiku, usiku wa manane, nimelala ndani ya duara. Niliona mtu mweupe amekuja na upanga umejikunja, ananisogelea kunikata usiku hivi. Ile naota sasa. Nikashtuka nikapiga kelele. Ile kupiga kelele, rafiki yangu anambia acha kupiga kelele nini? Nikamwambia hamna, maana nimeshaambiwaga ukiona kitu hakuna kuongea. Kawa nimekauka. Ile asubuhi yake sasa nimeamka, nikaanza kusikia sauti inaniambia rudi Mwanza. Rudi Mwanza, rudi Mwanza, rudi Mwanza. Rudi Mwanza, niende Mwanza kufanya nini? Sauti inakuja rudi Mwanza. Rudi Mwanza, rudi Mwanza. Niko kwenye duara hapo. Ile nimekaa na iko napakia mchanga wanavuta, nikaona mtu mwekundu. Amevaa mavazi mekundu, kaona amekatiza amepita fu kwa kasi, nikashtuka. Muda si muda tena akapita mtu mweupe akapita hivi, kasema naacha kazi kama DZNA. Nikatoka pale kwenye duara mle ndani nikapanda juu, nikasema naenda kukojoa mara moja. Nikawadanganya na kukojoa, nikachoropoka. Karudi nyumbani Katoro, nilikuwa na mabati 6 nikayauza. Nilipouza ile mabati, sauti ilinizidi sana, nenda Mwanza, nenda Mwanza, nenda Mwanza, nenda Mwanza.
Hiyo sauti Inakuwa ni kama hivi ninavyokuambia mimi, nenda Mwanza, nenda Mwanza, nenda Mwanza, au ni mawazo yanakuja, natakiwa niende Mwanza, natakiwa niende Mwanza.
Yaani ilikuwa inakuja naisikia. Hapana.
Ni nini yani hapo?
Yaani ni kama
Maana nasikiaga watu wengi wanasema nilisikia sauti, nilisikia sauti, sijuagi ni nini.
sauti ilikuja kama ninavyozungumza hivi.
Mm.
Nenda Mwanza. Yaani ikawa ni mfululizo.
Mm.
Stuli, nenda Mwanza. Nenda Mwanza. Nenda Mwanza.
Mm.
Mwanza nenda kufanya nini? Nenda Mwanza.
Mm.
Kabidi nitile sauti nende nikauze mabati ndani Katoro.
Mm.
Yaani hata pale nyumbani walinishangaa, nilipokuwa naishi kwa kakangu walinishangaa.
Mm.
Mbona haraka kuna nini?
Eh.
Kaondoka nikaenda kauza naondoka naenda nyumbani.
Mm.
Naenda nyumbani, naenda, nini kuna nini? Naenda nyumbani.
Mm.
Ile nikafika nyumbani Mwanza.
Mm.
Nikakaa nikazunguka zunguka.
Mm.
Siku moja nilikuwa Pamba Road pale Mwanza.
Mm.
Alikuwepo mtumishi mmoja, alikuwa ni mwinjilisti, sasa hivi ni mchungaji, anaitwa mchungaji Stefano, yupo Kigoma.
Mm.
Akaanza kunihubiria pale, sasa unajua unapaswa uokoke, Mungu anakuhitaji, unatakiwa uokoke.
Alikuonaje? Mlikutana vipi?
Kama uinjilisti.
Mm.
Yaani ile mtu kwenda kumshuhudia mtu.
Eh.
Naye alikuwa anauza hereni pale cheni, kamkuta anauza hereni, mifuko ile mifuko dodoki za kuogea.
Mm.
Kawa nampuuza tu, naeleza habari za kuokoka mimi, naeleza mimi habari za kuokoka. Alafu mimi wakole nilikuwa nawapuuza sana.
Mm.
Wakati nikiwa mgodini nilikuwa nawachukia sana wachungaji mimi.
Mm. Mm.
Kimuona mchungaji nampiga vita, kuna kuingia kazini humo.
Eh.
Mchungaji, sikuone hapa.
Mm.
Ndogo sana lakini ni mbabe sana hivi, nimetuna kifua sana hivi. Kwa hiyo nikiongea lazima sikiza aondoke.
Eh.
Kijana mdogo sana hivi. Nilikuwa na mambo mazito sana.
Mm.
Kwa hiyo ile mtu kunieleza habari za wokovu, nikaona huyu jamaa ananipotezea wakati huu.
Eh.
Naweza mambo ya kuokoka mimi, naweza mambo ya kuokoka mimi.
Mm.
Mambo ya kuokoka sieleze mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni gumzo sana mtu kunieleza habari za kuokoka, tulikuwa tunakamatana mashati.
Okay.
Au hafanyi kazi au kosa tu. Nimuone mtu yote amevaa suruali ya kitambaa.
Mm.
Yaani nitakapomuona mwambie wewe ni mchungaji, sikuona unaingia kazini hapa hivi. Sikuona unaingia humu.
Mm.
Na nikiongea kweli hamna mtu anayeingia mle.
Okay.
Nilikuwa mbabe sana hivi.
Eh.
Nikampuuza yule mchungaji. Siku nyingine akaniambia tena, njoo kanisani, njoo kanisani, kanisa liko mahali fulani, mahali fulani.
Mm.
Kapuza.
Mm.
Lakini alipozidi kuniambia ya mambo yale, njoo kanisani, njoo kanisani.
Mm.
Siku moja nikamwambia nitakuja.
Mm.
Jumapili nikakanyaga. I say nilipigwa injili moja mpaka cha leo ninavyozungumza hivi ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Nilipokanyaga kanisani nilikutana na mtumishi alihubiri.
Mm.
Siku hiyo nikaongozwa sala toba nikaokoka.
Mm.
Mwanza pale, Samiro pale Michungwani, niliokoka pale.
Mm. Yeah.
Baada ya kuokoka pale nikaanza kumpenda sana Mungu.
Okay. Mm.
Yaani nikashangaa mimi ninakuwa zaidi ya yule aliyenishuhudia mimi kuja kanisani.
Mm.
Kuweka kuta kila Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili inanikuta nikiwa madhabahuni.
Mm.
Kwa nikaanza kukaa pale kanisani, nikaanza kukaa pale kanisani, nikaanza kukaa pale kanisani, nikaanza kusali, naanza kusali, nikaanza kupapenda sana pale kanisani pale.
Mhm.
Ikafika mpaka hatua nikaanza kulinda pale kanisani pale.
Mm.
Nilianza kulinda.
Kulinda nini?
Kalinda pale madhabahuni pale, yani unakuta kanisa ni kubwa, ndiye kanisa ni kubwa nilipokokea.
Eh.
Kanisa kubwa sana pale. Kwa hiyo nalala nalinda usiku kucha pale.
Yeah.
Silipi shilingi 5 yote, wala sipiwi chakula, ila tu najikuta najitoa, nalala usiku na nalungu.
Mm.
Nalala nazunguka kanisa nalinda peke yangu.
Mm.
Mvua inanyesha nyeshea. Siku ya Jumamosi naanza kupanga viti peke yangu. Ile kanisa ni kubwa sana.
Yeah.
Napanga viti kuanzia saa 9 mpaka saa 5 za usiku peke yangu.
Yeah.
Nalala napanga viti. Silipi hela yote ile, lakini nilikuwa najitolea. Yaani nilikuwa nashinda kuelewa kwa nini nafanya vile vitu yani.
Okay.
Vile vile Jumamosi hiyo hiyo asubuhi ninanunua sabuni mche 1000 na sabuni ya unga.
Mm.
Ninaosha viti 200, 300, 400 nikiwa peke yangu.
Ah.
Nikimaliza hiyo saa 9 saa 10 nakuja kupanga viti mpaka saa 6 saa 5 za usiku nakuwa namaliza ile kanisa.
Mm. Mm.
Vile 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 nikaendelea hiyo kazi, nalinda na napanga viti, naosha viti vile vile.
Mm.
Mwaka 2000 na lakini katika kuokoka
Mm.
kwangu ilikuja kwa namna ambayo sikuitarajia mimi.
Yeah.
Mungu namna alivyonitokea na mpaka sasa Mungu alikuja kwa namna ambayo ni ya pekee sana.
Mm. Mm. Okay.
Yaani yule mwanamke aliyenitokea alikuja kwa vitisho sana, maana macho yalikuwa na mwanga mkali sana.
Mwanamke gani?
Yule mwanamke aliyenitokea, yaani nilishindwa kumuelewa ni mtu aina gani.
Mm. Yule usiku kwenye ndoto ile?
Usiku huo kwenye ndoto ile alikuwa mwanamke anatisha, mavazi yake meupe afu makubwa, afu macho anatoa kama mwanga hivi, afu ana upanga mweupe hivi.
Mm. Mm. Mm.
Akanifuata ile anataka kunichinja ile kichwani, kunipasua katikati ya kichwa hivi.
Mm.
Nikawa nimepiga kelele, imeruka hivi.
Kawa nimeshtuka kwenye usingizi hapo. Kwa baada hapo ndo nikaanza kumsikia sasa sauti inakuja sasa, sikujua ni Mungu anaongea na mimi. Kasikia sauti inaniambia rudi Mwanza, rudi Mwanza, rudi Mwanza, rudi Mwanza, rudi Mwanza, rudi Mwanza. Mpaka sasa baada ya kutire sauti nikafika pale Mwanza. Mtu akanihubiria. Lakini katika ile kunihubiria ile injili mimi sikumuelewa. Kwa sababu mambo ya utumishi, si uchungaji, mimi kuokoka hayo mambo nilikuwa sielewi kabisa hivi. Kwa sielewi kabisa. Na sikuwa sitaki kusikiza habari za mtumishi yote ile, na nilikuwa napinga sana wachungaji. Kimwona mchungaji namtukana na mdharau sana, namuona hana maana yani. Kimtu anahubiri sokoni naona ni kichaa kabisa yani, amepoteza muda yani. Lakini kumbe ndiko Mungu akano ananipeleka huko ambako nilikuwa napadharau na kupachukia, ndiko Mungu alikonipeleka kule. Kwa mpaka ninaokoka nilimpenda sana Mungu namna jinsi nilivyookoka. Vita nilikutana nayo kubwa sana. Baada ya kuokoka wazazi wangu walinipiga sana vita kwamba nimeokoka kanisa na la Freemason, kule unakoenda unaenda kufa. Wanaenda kukutoa sadaka kafara. Kwa hiyo Mamangu mzazi.
mzazi wako yupi? Yeah, okay.
Ananiambia atanitoa kafara. Kule unaenda kukua kule, toka kwenye kisani kule nenda kwenye dini yetu ya Lutheran KKT. Kasema mimi kule nimeshapapenda siwezi kuondoka kule. Nikakomaa hivyo hivyo, nikakomaa hivyo, mamangu akanipiga vita, nikatengwa kabisa. Mamangu akanitenga, kaka zangu akanitenga, kwa hiyo nikawa sina mahali pa kuishi. Kabidi nikawa ninalala kanisani. Pale kanisani nilikuwa gari fulani, gari la hama, nilikuwa nimeharibika. Nikawa nalala kwenye viti mle, nikachukua begi langu, nikawa nalala kanisani pale. Na mke ile asubuhi na nawa uso, ile naenda nabadilisha nguo zangu kwenye gari, kwenye buti, nalala kwenye buti mle. Kwa nikaishi maisha yale yale, nikawa najitoa, sikati tamaa kanisani, napewa chakula, nakula usiku, naingia kwenye rindo, Jumamosi napanga viti, Alhamisi nipo ibada, Jumatano zoni ibada mwendelezo, Jumatatu nikawa ninaendelea kanisani. Lakini katika ile bidii ya nia yangu na kumuonyesha upendo na kumpenda Mungu, alikuja kunisaidia sana mpaka leo. Mwaka 2016 mwezi wa pili tarehe 26 ndipo nikawekwa kwenye kitengo cha mtendakazi kuwa mwalimu. Nilipotumwa pale Iringa. Wale watu wa Iringa mneni angalia huko Iringa 77 pale. Wananifahamu sana Mwalimu Joshua. Nimehubiri sana pale Iringa pale. Nimefanya kazi kubwa sana. Nimelala sana milimani pale, milima ya Iringa, Wilolesi, Gangilonga pale Ipogoro. Tumeomba sana pale milimani sana pale, tumepigwa jua, nimelala kwenye miamba. Baridi ya Iringa ni kali sana. Iringa nimetumika sana, Iringa pale napaelewa sana. Sana sana pale. Nimetumika sana na yule mchungaji. Lakini alinitesa sana. Na nilishindwa kujua kwa nini yule mchungaji alinitesa, alinifanyia vitu vibaya sana.
Alikutesaje?
Yaani alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani alikuwa anijali kimaisha. Yaani unakuta nilikuwa naishi maisha magumu sana. Maisha magumu sana, sina viatu, sina nguo, na mimi ni mtumishi, ni mwalimu, nafundisha watu, nafuatilia watu, nafanya uinjilisti. Na ilikuwa inafika mpaka wakati mchungaji inafika hatua mpaka kuna kipindi nilikuwa nalala njaa. Anilaza njaa, ananinyima chakula. Nafanya kazi kubwa sana, nashuhudia watu, natembea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nakusanya watu, kanisa nilijaza mimi pale. Saba saba pale. Nilijaza sana ile kanisa pale. Lakini mchungaji ule wema nilikuwa naufanya haikuwa uoni. Ananitesa sana, hanipi chochote kile cha kusema kwamba huyu anafanya kazi, ngoja tumpe kitu cha kumfanya, cha kumtia moyo ili asimwache Mungu, ili aende kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi. Lakini alikuwa anazidi kunikatisha tamaa, lakini mimi sikumwacha Mungu. Nilienda kumtuamini Mungu, nilienda kuifanya kazi za Mungu, kwenda kushuhudia watu, kuwafuatilia, kuwatia moyo, kuwajenga. Yaani majukumu yote yakawa ni kwangu mimi.
Mchungaji alikuwa hana fedha au inakuwaje?
Mchungaji pesa haikuwa nazo, ila ni ile ubaili ile. Unajua mtu akishashika pesa, yani anaona sasa yeye ndio yeye, hapa anahisi kama vile yani huyu mtu atakujaga miliki, sasa yeye ndio kama yeye sasa. Kwa lakini mimi sikumwangalia mchungaji, nilichokijua kwamba Mungu ndo aliyeniita. Wacha ninyenyekee, wakati wangu utakapofika Mungu ataniinua. Kwa hiyo sikutamani, sikuwa na tamaa za pesa. Niliendelea kunyenyekea. Saa nyingine anakupa labda kila wiki Jumatatu atakupa labda 5,000, au saa nyingine atakupa 10,000, au saa nyingine asikupe, wiki inapita. Kwa unakuta unaishi maisha magumu sana, nguo zimechanika, viatu vimeisha, kiatu kinapoisha unabadilisha soli, kesho inaisha unabadilisha sole. Kuna pesa yote ile.
Unabadilisha soli?
Nabadilisha soli ya kiatu. Sana sana kama hii hapa, kiatu kuna hapa soli inaisha. Maana unakuta asubuhi naondoka saa 2, naingia ndani saa 1 jioni. Kwa hiyo kiatu nabadilisha sole. Kinatolewa sole hii, inapachuka sole nyingine.
Naye soli natembea naisha tena tena napachika soli nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kiatu kimoja nabadilisha soli tatu hizi.
Alikuwa anakupa adhabu au nini?
Anijali yani. Kwa hiyo sina namna mimi. Kwa hiyo natafuta mazingira ya kujikinga kwa mshirika. Kwa hiyo unakuta unatembea soli kiatu kimeisha, mguu unaenda hivi. Yani soli imeisha imerika kabisa kile ile kutembea ile. Wewe unakuta kuanzia asubuhi unatembea hujapumzika ile mpaka jioni saa 1.
Yeah. Yeah.
Na hujala chochote wala hujanywa chai yoyote ile.
Unafanya kazi ya kanisa.
Nafanya kazi ya Mungu alafu namtumikia Mungu, alafu ninateseka. Alafu bado chakula. Haikuwa inanitesa sana chakula.
Hapo ulikuwa unamtumikia Mungu, unamtumikia mchungaji.
Maana ile unakuta kuna mtu unakuta huko chini ya mtu. Kwa yule mtu anakuwa anakufanya wewe unakuwa kama vile ni gari. Yaani wewe unamtimilizia maono yake. Yaani yeye anazidi kuperform. Afu maisha yako yanazidi kuwa chini, lakini kazi ni ya Mungu.
Moja.
Lakini yeye kazi ya Mungu anavyoigeuza inageuzwa kama vile ni biashara. Yaani kama vile mtu amemweka kwenye biashara. Lakini yule mfanyabiashara sasa anakuwa anamlipa mtu.
Yeah.
Lakini yule mtu afanye kitu cha kukutia moyo wewe ili uendelee kuifurahia kazi ya Mungu ile. Kwa anafanya vitu vya kufanya moyo wako uichukie kazi ya Mungu ile. Lakini yeye pasipo kujua kwamba unazidi kumjengea watu wake, watu wake anazidi kuimarika, kanisa azidi kusimama na kanisa azidi kuendelea mbele zaidi.
Yeah.
Kwa yule mchungaji amenitesa sana yule. Lakini anaitwa mchungaji Shem.
Mchungaji gani? Shem.
Yuko Shem.
Shem shemeji au?
Yeye ndio jina lake ile. Shem Bininge. Ni mtu wa Kigoma, ni mua. Sasa hivi yuko pale sehemu moja inaitwa Zizi la Ng'ombe pale Iringa pale. Amejenga kanisa lake pale. Mpaka lile kanisa mimi nimefyatua tofali kwa mikono yangu za bloko za kujenga ile kanisa.
Yeah.
Nilivumilia mwaka 2016 hiyo nikatumika naye. Nimetembea sana Iringa ile Semtema, Kihesa, Ipogoro, Mtwivila, Mlandege, nimezunguka sehemu kubwa sana. Lakini yule mchungaji mimi ndio nilikuwa kiongozi wa maombi. Nilikuwa nasimamia vipindi vyote vya kanisa. Mimi ndio Jumamosi niandae maombi ya kuombea ibada ya Jumapili. Mimi Jumatano ndio nikeshe usiku, hakuna kura. Yeye analala na mke wake ana relax. Afungi, aombi, afatiri mtu, ajengi chochote kile. Kwa hiyo shughuli zote nilikuwa nazifanya mimi. Na hiyo kitu akuiangalia, akufanya kitu cha kunifanya mimi nifurahie kwamba jamani ninafanya kazi ya Mungu lakini ninatiwa moyo. Unaona? Kwa hiyo lakini yule mtu akuthamini yale ambayo niliyafanya katika huduma yake. Lakini mimi sikufa moyo, maana nilikuwa nampenda sana Mungu tangu nilipookoka. Nilipenda sana Mungu. Nilianza kuifanya kazi, namshukuru Mungu. Ilipofika mwaka 2017 kwa mwezi wa 8 tarehe 27 nilituma wilaya moja inaitwa Mafinga. Mafinga pale ni wilaya, ukiwa Iringa mjini kwenda pale ni shilingi 3000 pale. Kafika pale Mafinga, nikalifanya mkutano yeye pale pale. Akafanya mkutano, baada ya siku 3 ukao umeisha. Akachukua kaukumbi kadogo akafanya semina siku 2. Kitu kilichonishangaza, tulipomaliza mkutano alichukua sadaka zote. Sadaka zote zile akaondoka nazo. Alichoniambia ni kitu hiki, nataka nikujue kama wewe kweli uliitwa na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaachwa pale, sipajui Mafinga, sina ndugu, sina mwenyeji. Yaani akamaliza na timu yake watenda kazi, akaondoka, akarudi Iringa.
Akakuacha pale.
Akaniacha pale. Yaani sasa nimefikishwa Jangwani, ndege imenishusha, sasa utajua mwenyewe, tuangalie komando wako sasa. Rudi mjini kambini.
Utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Nikachanganyikiwa sana.
Hapo anakupima imani au tu ni hela nyingi tu sasa kaamua aondoke.
Sielewi, ni mateso tu yani. Ni yeye yani pesa yani zile tamaa za pesa zile. Alikuwa mimi na kijana mmoja anaitwa Dani. Yule Dani alinikimbia akasema, mtumishi, mimi naondoka. Alimdanganya mchungaji, mchungaji naenda nyumbani mama Mwanza anauma, akatokomea. Ule mziki aliushindwa. Sina shilingi 5, aliacha tu nimenipangishia chumba. Ile chumba chini ulikuwa kama vile unalala kama mbuzi hivi.
Yeah.
Yaani ule mlango chini una eneo kubwa sana. Kwa upepo ukipuliza hivi, ile nikiamka asubuhi nakuta nimejaa nyasi. Godoro limeisha na yenyewe kaliomba kwa sehemu. Kwa pale nilipopanga watu wakawa wananichukulia kama mtumishi. Wananipa chakula chao. Kwa nikawa nilianza kuishi maisha ya shida sana. Maisha ya shida sana. Yaani ya shida sana. Mchungaji alinitesa sana. Na
Kabla hujaendelea hapo, tutumie nafasi hii kidogo kwa yeye huyo mchungaji na wachungaji wengine, na unaongea hivi sio kwa ubaya na wala sije akasema labda unamdhalilisha sijui nini au unamdhalilisha, sio hivyo, wala kumwongelea ubaya. Ni sehemu tu ya sehemu ambayo yeye anatakiwa ajirekebishe kama kweli ana hayo maneno, ana hivyo vitu, na kama yuko yeye basi inawezekana kuna wengine wako wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu na wana tabia za namna hiyo, kwa sababu watu wengi wa hivyo nyuma yake kuna watu chini yake, watu kama hawa.
Sana.
Hizo kesi nishazisikia sikia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu tumie dakika moja Kuambia wajirekebishe watu wenye hiyo, sababu lengo ni kuwa nani hivyo. Unajua mtu ukimwambia peke yako hivi anaweza akachukulia kidogo, lakini pengine ukimwambia hapa na watu wengi wakasikia wakaona, inaweza ikamsukuma yeye zaidi kufanya nini? Kurekebisha kila kitu. Kwa hiyo yeye huyo mchungaji, mimi sijui anaitwa nani, amenitajia jina hapo, lakini na wengine wenye tabia kama hiyo, kwa sababu kipindi chetu ni kipindi ambacho kinahusiana na mambo ya kiimani, umeelewa? Na sisi ni watu wa dini zote, sisi tu wanatuangalia, kwa sababu hata shuhuda kama hizi zinawasaidia hadi Waislamu pia, umeelewa, na wasio na dini.
Sana wengi sana.
Maana kuna watu watuangalia hapa pia hawana dini, wengine wapo katikati, mwingine yupo huku, ajui aende huku, aende huku, aende Ukristo, aende Uislamu. Kwa vipindi hivi vinawasaidia watu wengi, umeelewa? Kwa dakika moja kwa ajili ya yeye huyo mchungaji na watu wengine, kuwaambia wajiweke sawa.
Ndugu unayeniangalia, wewe ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, mimi nimepitia magumu sana. Jambo moja ambalo nazungumza na mtumishi, elewa jambo moja kwamba Mungu anapokuweka, anapokupa watu wakuwa chini yako, wale watu wanakuwa wanakutimizia maono yako wewe pasipo kujua. Nao watu unapaswa kuangalia kwa macho mawili, kwa sababu hao watu ni nguzo ya kanisa. Cha kwanza, hao watu ndio wanasimamia kanisa, hao ndio viongozi wa maombi, hao ndio wanashauri watu, hao ndio wanafuatilia watu, na hao watu ndio wanalijenga kanisa. Kwa wale watu unapaswa kuwanyenyekea na kuwajali mahitaji wanayetaka. Unakuta wewe ni mchungaji ama ni nabii ama ni mtume, ni mwinjilisti, unashindwa kujali hata viongozi wako ulionao. Wanaishi maisha ya shida mpaka inafika hatua kuna viongozi ambako chini wanaenda kuiba pesa za madhabahuni ama anarubuni washirika. Unaona, anarubuni mashirika kwamba kuja kumuona mtumishi wa Mungu, toa pesa kadhaa, toa pesa kadhaa, toa fedha kadhaa, kwa sababu anafanya vile vitu kwa sababu ya wewe kiongozi haujali hao viongozi walioko chini yako ambao wanakusaidia kazi kuifanya kazi ya Mungu. Uliomba Mungu akakupa hao watu, basi hao watu waheshimu na watimilizie mahitaji yao, usije kukuta mwili wa Kristo unachafuliwa na wale watu au kanisa, ama wewe mwenyewe unachafuliwa na vile viongozi ambao wako chini yako, kwa sababu unashinda kuwajali. Mungu amekupa wale watu wanakusaidia kufanya kazi ya Mungu, basi waheshimu na watimilizie mahitaji yao, wasiende wamechakaa, viatu vimepinda, mashati yamechanika, yani wamechakaa, yani hawana mvuto wala muonekano wote ule. Unaona? Kwa hiyo kitu itasababisha kazi ya Mungu inatukanwa. Kwa sababu mtu anapomuona mlokole, anaposema nimeokoka, mtu anahitaji kuangalia kwa nje, mfano wa nje, akiona shati limetoboka, kiatu kimepinda, kimeenda hivi, akijablashiwa, nywele ziko huku, umejaa mandevu, kiongozi hapa sema nimeokoka, nipo kanisa fulani. Alafu yule mtu anamshuhudia mtu kwamba Yesu anaokoa, alafu akikuangalia wewe, akimwangalia kiongozi amepauka, haileti picha, maana inaleta amechoka, kama vile analia, anaongea tu yani kwa huruma ile.
Amechoka, kama analia lakini anacheka.
Muda wote mdume imepasuka, imepauka, uso umekunjamana, hasa hapo anajua na unajua kiongozi wake una pesa na una uwezo. Si kwamba una pesa kumpa nunue shati, shati la mtuma 3000 4000, sio kwamba uwezo ana hauna, unao wewe.
Ziko hadi za 1000 kwenye mtumba.
Unaona? 1000 zile unakuta wanarusha 250 250. Unaona?
Zipo.
Alafu mchungaji umevaa kiatu cha 150,000, umevaa suti ya 200,000 300,000, unaenda madhabahu unasema haleluya, Yesu ni Bwana.
Yeah.
Alafu viongozi walioko chini yako wanaishi maisha magumu sana. Inafika hatua wanaanza kutapeli washirika wako. Bwana amesema, Bwana ameniambia utoe kitu fulani. Bwana nimekuona kwenye usiku, mpaka unakuta kiongozi anaanza kutoa ndoto za uongo. Kwamba wakati niota usiku Bwana ameniletea ndoto, nimeleta picha yako, nimeona unanunua gari kubwa sana, unajenga nyumba kubwa sana. Mungu anaenda kukuinua sana. Anaongea vile ili yule mtu ashawishika ambariki kile kitu. Si kwamba ni Mungu amemwelekeza, hapana. Ni kwa sababu ya magumu na maisha anayepita nayo. Ninaongea na mtumishi wa Mungu unayefanya kazi ya Mungu. Uliitwa na Mungu na ukamwambia Mungu akupe viongozi wa kuwa chini yako. Basi hao watu wajali. Hata kusema eti mtu mnatumia mafundisho ya Timotheo ile eti kiongozi sio kiongozi wa mshahara. Sasa sio kiongozi wa mshahara, na imeandikwa walio madhabahuni watakula vya madhabahuni. Sasa yule mtu hatakiwi kupungukiwa kitu, yule hatakiwa asaidiwe mchungaji, ili uone kazi ya Mungu inaendelea, ili uone unazidi kuwa na upako. Wale watu wanapiga magoti wanamlilia Mungu. Mungu anachia nguvu juu yako, anachia hekima, anachia ufahamu, anachia akili ya kuongoza wale watu. Kuna watu wanakuombea. Kama wale watu huwezi kuwasaidia, hakika hawataweza kusimama kukuombea wewe. Hawataweza kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo, watakuwa wananungunika, na wanaponungunika Mungu anawaadhibu. Kwa hiyo utasababisha matatizo kwa watu wewe mchungaji, pasipo kufikiria unachokifanya.
Sawa. Nafikiri wameelewa. Hope Kabisa mtakuwa umeelewa kwa sababu ni kitu cha kweli, ni uhalisia. Huwezi kukaa na watu alafu uwajali kweli, umeelewa? Na watu wako pale asubuhi, wengine mpaka wanalala makanisani.
Wanalala pale, wanalala na kesha naomba.
Mifano nimeiona. Wengine mpaka wako makanisani alafu unakuwa uwajali kidogo, inakuwa iko sawa.
Amen. Yeah.
Unajiondolea baraka we mwenyewe. Kuna nguvu fulani hivi ambazo za kimungu zile taratibu zile zinaondoka ukiwa muovu. Na wale pia ambao wana tabia kutembea na kondoo wao, waumini.
Yes, yeah, viongozi wale.
Viongozi wengi sana wana hiyo tabia kutembea na washirika, umeelewa?
Na washirika yale wanazini sasa.
Hiyo ni mbaya sana.
Unaona?
Yaani muda wako ni mfupi sana wa kuendelea kuwa na hiyo power hata ambayo uko nayo ya kuombea watu na wakapona.
Adu.
Inaotoka hiyo, unaiondoa. Otherwise labda uje endelee ukarenew kwa wazee wa kazi huko ambako ni mbaya.
Unaanza kuhamia upande wa pili sasa hapo.
Kwa ya nini yote hiyo? Kwa ni vitu vya kuvifanyia kazi, kwa sababu na hapa hujamsema mtu, ila unajua kuongea ukweli umsemi mtu.
Asijaongea mtu. Yeah, nafundisha.
Unafundisha ili akae sawa, ajirekebishe, umeelewa?
Ili ajielewe. Yes.
Kwa sababu ukishaamua kufanya kazi ya Mungu, mambo mengine achana nayo.
Mengi yes.
Ya nini? Ya nini? Ushafanya kazi ya Mungu, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo ni mbaya. Tuendelee sasa na story. Ulikuwa unatuelezea mateso yake huyu bwana.
Mateso yake sasa.
Hem, tuendelee kidogo tena kama yako mengine.
Baada ya hapo mimi yule mchungaji baada ya kunitelekeza kule Mafinga wilaya pale, niliishi kama vile niko jangwani sasa, yani kama vile simba katupa jangwani, ama tuseme swala mnyama yuko jangwani sasa, anajiepusha na simba na chui wasiweze kumla.
Na majani hakuna jangwani.
Hamna majani sasa. Bana, kazi ambayo ilikuja kupambana nayo, kijana mmoja Dani nakumbuka alikimbia akaniacha kule. Akamwambia mtumishi Joshua, mimi naondoka.
Dani yupi huyo? Ani jamaa yako?
Jamaa yangu hivi, kuna jamaa anaitwa Dani hivi yuko pale Mwanza.
Nani?
Yupo Dani hivi, ni Msukuma hivi, ni mtu wa wapi hivi kama Msoma hivi. Alikuwa mwambie hapana, ni mwingine, sio yule.
Ndio yule kwa tunaongea naye? Sio yule. Ah, sawa, eh?
Baada hapo mimi kaanza kuhangaika sasa. Nazunguka kwa imani. Ukumbi shingapi? Naambiwa pesa ndefu. Naambiwa ukumbi lisairi 100,000, 60,000, 50,000.
Ile moja.
Nachanganyikiwa, sina pesa mfukoni. Mungu akanifanyia muujiza sana. Nikapiga simu kwa mamangu Mwanza. Mamangu, nina shida, naomba nitumie 50,000. Mamangu akanitumia 50,000, nikaitoa. Nikaenda kwenye ukumbi mmoja anaitwa Mamgai pale Mafinga, ni ule ukumbi mkubwa sana. Kuna ukumbi wa Makambako, kuna ukumbi wa Mamgai. Nikapiga simu, nikafika kwenye ukumbi nikamkuta ameweka kijana wake, yeye alikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Kaanza kuongea naye, jamani tuna ibada. Akaniambia ni 150,000 masaa matatu. Kwa kila kisaa elfu ngapi?
50,000.
50,000 50,000. Nilichanganyikiwa pale pale. Nianza kuzimia. Nikaanza kumbembeleza yule mama, mama tunakuomba mama, tunakuomba mama, tunakuomba mama, tunakuomba mama, tunakuomba mama. Mama akashuka. Nikanipa 60,000 kila lisaa 20,000 20,000 masaa matatu. Kambembeleza mama, nikamwambia ninavyozungumza mama, hii hapa 50,000. Nilipiga magoti kwenye simu, ninaongea na mtu yuko Dar, lakini nikapiga magoti. Baada ya hapo yule mama akawa amenielewa, akawa nimefungua. Ukumbi ni mkubwa sana, wasanii sasa wao kutoka wa nyimbo za kidunia wanashutia sana mahali pale. Baada hapo nikaingia kwenye ule ukumbi, kaangalia ukumbi ni mkubwa sana, hauna viti, vitu atakiwa kodi, hatuna pesa. Tafuta jamaa moja tukaweka viti, nikaanza sasa kutuma message na wapitumia watu wale ambao tuliopata kwenye mkutano, maana tuliandika majina yao kuna namba zao. Jamaa tuko mahali fulani, tuko mahali fulani, tuko mahali. Mungu alileta watu 90 wakajaa.
Watu 90.
Mchungaji alichokifanya ni kitu cha ajabu sana. Akaanza tamaa za pesa. Anafika pale anaanza kuongea, ho, nichangieni pesa, naenda sijui Mwanza, nahitaji pesa, mara sijui nini, nichangie pesa, nahitaji kwenda kujenga kanisa, najenga gorofa kanisa, hamna cha kanisa, kumbe anaenda kutumia kwa ajili ya maslahi yake. Watu wakaidi pesa. Kawaida mtu akaidi pesa, mtu anaweza kaidi pesa kwamba ataipata baada ya siku kadhaa, afu ule muda ile pesa isipatikane.
Wow.
Maana ni washirika ameokoka, akawa ameogopa kuja, wakawa wanaacha kuja, nimeahidi pesa, mchungaji akiniona ataniambia.
Ni kweli.
Watu wakawa wanarudi nyuma hatua baada ya hatua.
Wow.
Mimi nikawa nakazana sana, nakazana sana, nikawa nakazana sana kuwashawishi na wafuatilia na wajenga na wafundisha na wakuza kiroho. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Mungu ni mwema. Tukapata kiwanja tukakodi pale Kinyanambo A. Kinyanambo A ipo karibu na ukumbi wa Makamba kwa pale. Ni mtumishi. Tukakodi ile eneo, nikajenga madhabahu mwenyewe, mimi mwenyewe madhabahu nikaijenga, madhabahu mbili. Nikasimamisha nguzo, tukafunga miti, tukaweka turubai juu. Tukaweka kitambaa, tukachora kanisa fulani, kanisa fulani kwa fulani fulani. Watu wakawa wanakuja, watu wakawa wanakuja, kanisa likajaa.
Wow.
Vitu vikajaa, watu wakaanza kutoa viti. Shirika mmoja nakumbuka alitoa 300,000, ambia mtumishi, naomba hii pesa ikanunua viti. 300,000.
Okay.
Mchungaji tumpe 300,000, akapita nayo.
Mchungaji alipita na 300,000. Kama unanisikiliza mchungaji Shemu unakumbuka. Leo Mwapaja alikupa 300,000.
Mm.
Ulipita nayo. Mchungaji akawa mkali sana, akamwambia baba, hii pesa umepewa. Hii imetolewa na mama fulani, na akaandika, jamani hii pesa yangu ya inunuliwe viti.
Mm.
Yule mchungaji alipopata ile 300,000 akaiweka kwenye mfuko.
Mm.
Mimi kana tukana sasa, nikimwambia ile pesa inaulizwa vile viti viko wapi, mimi naulizwa maana ulipewa.
Mm.
Nilipewa nikupe wewe na mimi nikakupa lete viti. Akasema sawa nitaleta viti. Akaanza ananitolea matusi, wewe mchungaji, wewe ni mpuzi, mshenzi, huna akili, unashinda kuongea na watu, ile pesa ilienda wapi? Huku Iringa tuna majukumu mengi, tunajenga kanisa, hii pesa imetumika huku. Kawaambia hii pesa imetumika huku. Anaongea kwa jeuri na kwa kufoka.
Mm.
Unaona? Yaani ni mchungaji alikuwa anafoka afu anaongea bila kufikiria.
Mm.
Nilishindwa, nikaa najaribu kuwaficha ficha watu. Ilipozidi sana, akaenda pale Ipogoro, kuna kiwanda pale Ipogoro Iringa pale.
Mm. Wow.
Kuna kiwanda cha kutengeneza viti, kuna vile viti vifupi vya wastani vidogo sana.
Wow.
Akaenda kanunua viti 15 vya 7,500. Ile hela nyingine akaweka hapa.
Mm.
Akawa amezima. Tukaendelea kumvumilia. Kwa kweli nilipata watu wengi sana pale waliokuwa wamekuipa support huduma.
Mm.
Yaani kazi ilikuwa na miezi miwili, mtu mmoja analeta sadaka 300,000, fungu la 10, 200,000, 150,000, 70.
Okay.
Kwa unakuta ilikuwa kanisa la miezi mitatu, sadaka ni nyingi sana.
Mm.
Sasa kilichotokea ni kwamba sadaka zilikuwa zinatolewa.
Mm.
Yule mchungaji anabeba sadaka zote. Hata shilingi 5 pale haiachwi. Sadaka funga 10, ukombozi, kinabii, shukurani, maendeleo, anabeba zote, mchungaji anaondoka nazo.
Mm.
Watu wakawa wanajiuliza maswali, mbona tunatoa sadaka afu hatuoni maendeleo yote kinachoendelea hapa kanisani? Haya si ndio makanisa ya wizi haya, ndio makanisa ya kitapeli haya.
Mm.
Huu ni wizi, wanakuja kufanya wizi hawa.
Eh.
Ngoja tuwashtukie.
Eh.
Mchungaji akasema, sasa mnunue daftari, muwe mnaandika sadaka.
Eh.
Wakati utafika sisi tutatoa sadaka zenu Iringa, tutawaletea. Wakasema huyu ni mwizi huyu.
Eh.
Watu wakawa wanaondoka. Wanaondoka.
Washirika.
Washika kama wanaondoka, ili kanisa la wizi.
Mm.
Ili kanisa la wizi. Mbona mtumishi wetu jamani huyu uliyetuachia anafanya kazi kubwa na anaishi maisha magumu, anateseka.
Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.